Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Karibuni tena. Sasa leo nimekuja na majina 50 ya kike na maana zake kwenye dini ya Kiislamu. So sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na majina ambayo pia yanamtukuza Mungu. Kwa hiyo nimekuletea majina mbalimbali ambayo haya hapa utayapata kwa ajili ya mtoto wako amazing kabisa wa kike uliyempata. Kwa hiyo fuatilia video hii hapa mwanzo mpaka mwisho, utajionea majina mengi. Majina 50 ni mengi sana ya kukufanya wewe upate jina lako moja amazing ambalo utampatia mtoto wako na likuwa na maana nzuri sana kwa Mwenyezi Mungu, hata mtoto huyo akakuwa na kima na maarifa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe tena, na kama bado huja subscribe basi wewe tu subscribe, like na kucomment hapo, na kama kuna jina ambalo hapa alipo na unapenda kujua maana yake, basi usisite, liandike hapo kwenye comment chini, mimi nitakutafutia maana yake na nitakwambia. Kwa hiyo karibu sana, na nikuache sasa uangalie video hii kwa uchache, halafu tena nitakurudia hapa hapa. Endelea kutazama video, sio ndefu sana, hivyo angalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuchagua jina lako zuri kabisa. Majina ni mengi sana, mfano Karima, maana yake mkarimu, jina zuri kwa mtoto wako wa kike, amazing sana. Lakini pia hapa hapa kuna majina unique kama vile Hidaya, maana ya uongofu wa Allah. Kwa hiyo endelea hapa, kuna majina yale ambayo unayajua, mengine huyajui kabisa na pengine hujawahi kuyaona wala kuyasikia. Lion maana yake upole na unyenyekevu. Kwa hiyo haya yote ni majina ambayo ni mazuri sana, ukimpatia mtoto wako na jina lenye utukufu kwa Mungu, basi raha sana, na mtoto anakuwa na tabia nzuri nzuri. Mubina maana yake dhahiri, yenye uwazi. Kwa hiyo ukitaka mtoto ambaye ni muwazi muwazi, mkweli mkweli, basi Mubina ndio jina ambalo linafaa. Ehe, so tunaendelea, kuna Nur. Yes, Nuru, watu wanaitaga Nuru lakini ni Nur. Hii ndio inavyoandikwa hivi, Nur, ambayo maana yake ni nuru na mwangaza. So tunakwenda kwenye jina la 20 ambalo linasema Kamar, maana yake ni mwezi. Sasa hapa unakaribia kufika nusu ya majina, kwa hiyo ni kuhusihi tu kwamba uendelee kuangalia majina yote mwanzo mpaka mwisho, na kama utaona matangazo basi wewe hayo yaangalie tu na uendelee kuangalia video mwanzo mpaka mwisho. Kuna Rania, maana yake mwenye uzuri wa kupendeza. Rania, majina fulani hivi mazuri sana ambayo wewe dada ambaye unatafuta jina, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, basi utapata. Lubna maana yake jina la mti wa harufu nzuri sana. Kwa hiyo Lubna, Lu. Kwa hiyo majina haya ni mazuri hakika. Arwa, hili ni jina lenye asili ya Kiarabu, maana yake mrembo mwenye neema. Arwa, raha sana. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii hapa, na mimi hapa niko sambamba na wewe mwanzo mpaka mwisho. Endelea na karibu sana. Bushra maana yake habari njema. So endelea na hili hapa ndio jina la 25 ambalo linasema ni Faika, maana yake aliye bora. Mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu ni bora, basi muite Faika.
Zubaida ndiye jina ambalo tunalo sasa, maana yake ni safi iliyosafishwa. So tunaendelea, majina ni mengi, majina ni 50. Kwa hiyo sasa unaendelea kufika mwisho wa majina haya, ambapo kuna Kania, maana yake mwanamke wa kujitosheleza. Yes, malkia wa nguvu ndio huyo hapo, anaitwa Kania. Safi sana, jina amazing sana. Sasa kama bado wewe huja subscribe, tafadhali sana subscribe, lakini ukisha subscribe pia unabonyeza alama ya kengele. Basi hapo ukishabonyeza alama ya kengele, wewe utakuwa unapata message pale ambapo tunaweka video. Lakini pia kwenye channel hii hii nimekuwekea playlist nzuri ya majina ya watoto. Nenda kwenye section ambayo imeandikwa watoto, ambapo hapo utaweza kuona makala nyingi sana za majina ya watoto kwenye upande wote, upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo pia. Unaweza ukawa na rafiki yako, shoga yako anataka majina ya Kikristo, basi unaweza ukampelekea kwenye hii video akaiona. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye umefuatilia video hii hapa mwanzo mpaka mwisho. Hakika wewe una moyo mzuri na wa kupendeza, na leo natumaini umepata jina, na kama umepata jina basi komenti hapo chini uniambie jina gani ambalo umemchagulia baby girl wako, mtoto fulani hivi amazing. Haya, kuna Yumna, maana baraka na bahati njema. Wakina Yumna, sio kila siku Yusra, lakini pia kuna Yumna. Kwa hiyo Tahrim maana yake inayo heshima. Huyo ni Tahrim. Kwa hiyo asante sana. Huu ndio mwisho wa video hii hapa, lakini mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zingine nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo endelea sana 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 kufuatilia channel yangu. Mimi nakupenda wewe sana, natumaini umeenjoy sana kwenye video hii hapa, na usiache kuenjoy hata kwenye video zetu zingine ambazo zinakujia hivi punde. So asante sana, karibu sana.